Umeme wetu, uwezo wetu wa kuzalisha kupitia mitambo ya diesel ni megawati 11. Aviv Tanzania Limited, shamba la kahawa, wao peke yao wanataka megawati 2.3, tulishindwa kumhudumia. Sasa hivi tunajenga umeme wa msongo mkubwa kutoka Makambako mpaka Songea kilomita 250. Tunajenga vituo vitatu vya kupozea umeme katika mji wa Makambako, Madaba pamoja na Unangwe. Tunasambaza umeme vijijini katika njia hiyo kubwa, lakini pia kupitia REA katika vijiji vingine ambavyo havijaguswa na mradi huo mkubwa wa Makambako Songea. Kazi hiyo itakamilika mwezi wa 8 mwaka huu. Ikishakamilika, mjiandae, watu watakimbilia kusini. Watakimbilia kwa sababu wanajua kuna fursa za uwekezaji kwenye kilimo, kwenye utalii, kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo pamoja na mazao mengine. Sisi tunahitaji kuwaandaa wananchi, watoto wetu wa mkoa wa Ruvuma, wa wilaya ya Songea, ili waweze kuendana na spidi ya uwekezaji inayokuja, ili wao waje wasimamie uchumi wa mkoa wao, wa wilaya zao, lakini uchumi wa nchi yetu. Maandalizi hayo yatafanyika mashuleni. Sisi ndio wa kuanzisha. Elimu ndio msingi wa yote hayo. Tunaomba tuwe wazalendo, tunaomba tuitumikie nchi yetu kwa uaminifu na uadilifu, tutengeneze watu ambao watauzika ndani ya nchi, Afrika Mashariki na duniani kote. Tukiwapa msingi mzuri, watu wetu watavuka mipaka, lakini watashika uchumi wa nchi yetu. Sisi tutapita, wao tuwatengeneze ili uchumi wetu uendelee kuwa mikononi mwetu.